Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi. Niombe tuanzie mstari wa 4. Anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadam ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Anasema muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Ule mstari wa 6 anasema hivi, alipokwisha kusema hayo alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Huyu ni kipofu. Yesu hakumgusa. Biblia inasema alitema mate chini, akatengeneza matope kwa ile mate, akampaka kipofu ile matope kwenye macho yake. Haisemi alimgusa. Alipopaka ile matope kwenye macho akamwambia we nenda kanawe wapi? Siloamu. Alipokwenda kunawa kule Siloamu, Biblia inasema akarudi anaona. Nataka uelewe hapa. Kitabu cha Mathayo sura ya 20, kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 29 mpaka 34, ninasoma hapo na neno la Mungu linasema hivi: hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Adam. Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia. Biblia inasema akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Natamani uelewe ndugu yangu mtazamaji vizuri jinsi ambavyo Yesu amefanya hii miujiza miwili ya ugonjwa wa aina moja, lakini kwa namna mbili tofauti. Naomba niulize swali, kati ya Yesu na wanadamu ni yupi tumfuate, yupi tumsikilize, yupi tumtii? Biblia inasema tumwangalie, Biblia inasema mjifunze kwangu, tujifunze kwa Yesu. Sasa tujifunze kwa Yesu. Yesu ameponya the same kipofu, vipofu watatu wameponywa kwa namna tofauti. Yule mmoja ameponywa kwa kupakwa matope yaliyotokana na mate ya Yesu. Mmoja, hawa wawili wameponywa kwa kuguswa. Wameguswa tu wakapata kuona. Sasa nataka utofautishe hapa. Ikiwa Yesu mwenyewe alifanya miujiza hii kwa tofauti tofauti, inakuwaje sisi tutembee na formula? Sikatai ni kitu kinachoitwa mafunuo. Naomba uelewe. Mafunuo ni kuwekwa wazi kwa kitu ambacho kilikuwa hakijulikani, kitu ambacho hakikuwa kinafahamika, kinawekwa wazi. Lakini kinapowekwa wazi, mafunuo ya kiroho mpendwa yanatokea kwa ajili ya kusudi na wakati maalum. Lile kusudi na ule wakati ukishapita mpendwa, yale mafunuo ni kama yanakuwa yame-expire, hayatumiki tena kwa namna hiyo mpaka tena Roho Mtakatifu atakapoleta mafunuo mengine. Kwa hiyo kuna mahali ambako kuna mtu mmoja niliwahi kusikia, hii sikuishuhudia, lakini niliwahi kusikia kwamba mtu alikuwa anahubiri, amekuja kiwete, amekuja sorry sio kiwete, mlemavu, anatembea na magongo. Amekuja pale ili kwamba aombewe apone. Amefika pale, mtu badala ya kumgusa akampiga ngwara. Na yule mlemavu akadondoka chini, magongo yakaenda kule. Alipotoka pale hakusimama tena na magongo, amesimama ni mzima. Lakini hao wengine waliguswa na wakapona. Nataka ujue yule mtumishi hakuendelea tena kupiga watu ngwara, isipokuwa tu wengine aliwagusa kulingana na mafunuo ya Roho Mtakatifu kwa wakati huo. Mpendwa, mafunuo ya Mungu si kama mahesabu kwamba ni lazima tuseme pai mara kipenyo. Hapana, mafunuo ya Mungu yanakuja kwa wakati maalum na kwa kusudi maalum, na likishapita ukiendeleza yale mafunuo yanageuka kuwa kamungu. So ni vizuri ukafahamu mpendwa, na ninazungumza haya mambo kwa ujasiri mkubwa kwa sababu hayatoki ndani yangu isipokuwa kwa Roho Mtakatifu, mmiliki wa kanisa, Yesu mwenyewe. Kwa ni vizuri ukafahamu ndugu yangu mpendwa, Yesu amekaribia mno kurudi, lakini mbinu zinatumika mbalimbali, na nikuombe ndugu yangu mpendwa, please and please, kama ulikuwa unatumia hivi vitu. Nimewahi kusikia mtu mmoja ameagiza maji, na huyo mtu ninamfahamu kabisa, lakini hicho kitu sikukishuhudia, lakini nilisikia aliagiza maji all the way from Nigeria, $150 amelipa, analeta.
Sasa ni vizuri tukajua moyo wa mwanadamu unahamishwa kutoka kwa Yesu taratibu kwa siri kubwa. Kitu chochote ukikihamisha kwa umbali mkubwa, watu hawatajua watu watajua moja kwa moja kimehamishwa, lakini ukikihamisha kidogo kidogo, watu hawatajua kama kinahama. Ndio maana wote wanaohamishaga mpaka wa shamba hawahamishi mara moja akapiga nusu shamba, lakini anahamisha hatua moja ama hatua ama sentimita kadhaa, hivyo kidogo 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 kidogo, baadaye unajikuta shamba nusu limekwenda. So ni vizuri ukafahamu ndugu yangu mpendwa, na ninasema ndugu yangu mpendwa, jua Yesu amekaribia. Na nataka nikuambie mpendwa, toba ndiyo peke yake inayotuunganisha na Mungu, wala si vitu vingine vyovyote. Toba.